Na uchumi iendelee, amani iendelee, kila kitu iendelee sawa sawa.
How many arrested so far?
There's nothing to worry. There's nothing to worry. So far we have arrested 11. I will take them to court tomorrow. Tuwacharge hawa. Hakuna story ingine.
Kwani unasema biashara ziendelee na wamefunga maduka?
Hapana, wachana watu wachache ambayo wako woga, ambayo wanasaidia wengine, ambayo wanaandamana.
What are they going to be charged for?
Wachana, but you can see 98% of the business are on. And we are witness to that. Mpende nchi yenu hata nyinyi. Wacha kulete taharuki hata nyinyi. Don't bring fear. Why are you bringing fear? There's no fear. Everything is good. Hata nyinyi wote wa habari, lazima mpende nchi yenu. Bure kabisa.
Okay, karibu mtazamaji mpendwa, na tuelezane yale yanayojiri. Tuelezane yanayojiri kulingana na ulingo wa siasa hapa nchini Kenya, na utaona kwamba waathiriwa wa maandamano pale jana wakiwa wanalilia haki yao kwamba waachiliwe kwa sababu walishikwa bila makosa, lakini kamanda wa polisi kwa jiji la Nairobi ambaye ni Sam Mohamud anasema ya kwamba hawataweza kuachiliwa kwa sababu kwa kutekeleza maandamano ambayo siyo ya haki. So ikiwa unanitazama tu watch, then nitakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka kusubscribe, kulike na pia kucomment.
Uchumi iendelee, amani iendelee, kila kitu iendelee sawa sawa. There's nothing to worry.
How many arrested so far?
There's nothing to worry. So far we have arrested 11. I will take them to court tomorrow. Tuwacharge hawa. Hakuna story ingine.
Kwani unasema biashara ziendelee na wamefunga maduka?
Hapana, wachana watu wachache ambayo wako woga, ambayo wanasaidia wengine, ambayo wanaandamana.
What are they going to be charged for?
Wachana, but you can see 98% of the business are on. And we are witness to that. Mpende nchi yenu hata nyinyi. Wacha kulete taharuki hata nyinyi. Don't bring fear. Why are you bringing fear? There's no fear. Everything is good. Hata nyinyi wote wa habari, lazima mpende nchi yenu.
Michael Ngige aka Jomo Kenyatta Jr. Serikali imeharibika hadi Kenyatta amefufuka. Hatuwezi kubali hii nchi iwe inatawaliwa na dhuluma. Kutoka Ruto achukue hii nchi, nchi imekuwa ya kelele. Kila siku, kila siku ni Ruto kwenye magazeti, kila siku ni Ruto kwenye magazeti. Hatutaki hiyo. Tunaomba ya kwamba wananchi waungane wote, tukae pamoja na tufukuze huyu mtu. Huyu Ruto must go. Hatutaki hapa.
Nasikia leo mnaandamana kwa sababu mafuta kupanda. Juzi Ruto alipunguza bei ya mafuta. Je, mnasemaje?
Alipandisha na shilingi 40 akapunguza na shilingi 9. Hiyo ni uongo. Sisi sio wajinga, tumesoma. Yeye mwenyewe anafaa kutoa hiyo shilingi 40 yote na aende, si ati atoe na abaki, aende. Hatumuhitaji sisi. Hata huyo Opiyo Wandayi sio yeye anasema, ni Ruto anasema. Yeye ni mtu tu amekaa hapo anatumiwa. Sisi hatumuhitaji Ruto. Ruto ndio mbaya katika hii nchi, hatumuhitaji kabisa. Yeye ni muuaji, yeye ni mtu mbaya zaidi. Hatumuhitaji, ameua watoto wetu, hatumuhitaji hapa, yeye aende.
Muhimu zaidi ni kuangalia 2032. Watu wote wenye wanaenda rais sahi wamalizane 2027. 2032 sisi tuingie pale State House. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Sisi tutajipanga na huwa nawaambia, na si mnaona kila siku venye tunaelekea inakuja karibu, na 2032 bado nyinyi wote mtakuwa. Si hii ni miaka ngapi hapa sahi? 27 to 32 ni ngapi? Ni 5, na sahi ni 1. So in 6 years time, 6 years utakuja ukojoe State House. 6 years time. Si hiyo ni karibu sana? Si ni karibu sana? Kwa sababu watu ambao wako kwa umri wetu washakuwa marais. Burkina Faso amekuwa rais akiwa 32 years. Si ni rais? Hata kama alichukua, si amechukua, ni rais. Ukiona kule Madagascar aliingia na 35 years old. Ukiona kule Libya Gaddafi aliingia na 28 years old. Ukiona kule juzi Nepal walichagua kiongozi wao akiwa 35 years old. Hata Museveni aliingia akiwa 20, 28 years old. Jamani, sisi hatutaki tukae hii siasa milele, tunataka tubadilishe maisha ya watu. Hatutaki tukishafika 8 years ndio sasa tunatafuta power. Hiyo 8 years tutakuwa tunalinda wajukuu wetu, si ni ukweli? Sisi tukiingia 32 mpaka 42 tumemaliza mambo ya siasa yetu. Kwa hivyo in the next 16 years, si ni 16, siasa tumemaliza. Sasa tunarudi tu huku, tunaona venye biashara yako inaendelea vizuri, mtoto wako aliwekwa mahali yako sawa, nyinyi ndio sasa mnanitumia M-Pesa.
Polisi wamewakamata waandamanaji wane waliokuwa katikati ya jiji la Nairobi wakipinga ongezeko la bei ya mafuta. Mwanahabari wetu alikuwa akifuatilia maandamano hayo ambayo yalikuwa yamepangwa kufanyika hii leo. Tuungane na Gatete Njoroge mubashara kwa mengi zaidi. Gatete.
Naam, Swale, asante sana. Vile ambavyo umesema Swale, tunakuja moja kwa moja kutoka katikati mwa jiji la Nairobi. Niliposimama ni eneo la Archive Swale, ni hapa ambapo mamia ya wakazi wa Nairobi hutumia mara kwa mara kuweza kuelekea maeneo tofauti, kuweza kupita eneo hili wakienda kuabiri magari Swale. Lakini kwa muda wa saa 1:30 hivi Swale, eneo hili kumeshuhudiwa hali ya taharuki katika eneo hili. Hii ni baada ya baadhi ya waandamanaji walioanza safari kutoka barabara ile ya Kimathi wakakuja moja kwa moja hadi katika eneo hili ambapo walikuwa wakiandamana Swale, ili tu kupinga nyongeza ya bei ya mafuta, tukikumbuka ya kwamba serikali iliongeza bei ya petroli kwa shilingi 19 na bei ya mafuta ya dizeli kwa shilingi 30 Swale kwa kila lita. Na kwa hivyo waandamanaji waliweza kujitokeza kama vile ambavyo walikuwa wameahidi Swale ya kwamba watafika katikati mwa jiji ili kuweza tu kuelezea ghadhabu zao kutokana na hali hii ya nyongeza ya bei ya mafuta na kusema kwamba hali hii itafanya maisha kuwa ngumu zaidi. Swale, tuliweza pia kufika hapa, tuliweza kuwafuata kutoka barabara ya Kimathi, na tulipofika hapa kulikuwa na maafisa wa usalama haswa wale ambao ni wa kukabiliana na ghasia ambao wanatambuliwa kama anti-riot police officers, na ambao punde tu wale waandamanaji walipofika hapa Swale waliweza kuwakamata hapa Swale. Wale ambao tuliweza kushuhudia wakikamatwa wakati huo walikuwa ni waandamanaji wanne waliokamatwa na kuwekwa ndani ya magari ya polisi ambayo yalikuwa yameegeshwa karibu na eneo hili. Lakini kwa sasa Swale, yule ambaye ndiye kamanda wa polisi kaunti au eneo zima la Nairobi ambaye anatambulika kama Issa Mahamud ameweza kuthibitisha, ameweza kutuzungumzia dakika chache zilizopita Swale, na akaweza kuthibitisha ya kwamba kufikia sasa washukiwa 11 wameweza kukamatwa na hivi sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Central ambacho ndicho kilicho karibu na eneo hili la tukio Swale Mdoe. Lakini kufikia sasa Swale, hali bado ni tete, kwani maafisa wa usalama bado wako katika eneo hili kuhakikisha ya kwamba usalama unaweza kudumishwa. Nao kuna wale wananchi ambao wameweza kufika hapa, baadhi kuna wale ambao tumeona Swale Mdoe wakiwa na bendera za taifa na wakiendelea tu kushinikiza serikali kuweza kupunguza bei ya mafuta ambao wanadai ni kwamba inachangia kwa gharama ya maisha kupanda. Swale Mdoe, tutazidi kukita kambi hivi kwa sasa. Swale, yule ambaye amekuwa hapa ni kamanda wa polisi Nairobi Issa Mahamud ambaye ameondoka, anasema ya kwamba anazunguka katikati, anazunguka ndani ya jiji la Nairobi kuhakikisha kwamba hali ya utulivu inarejea. Lakini kando na hayo Swale, hali ya taharuki pia imesababisha wale wafanyabiashara ambao walikuwa wamefika mapema Swale kuweza kufunga maduka yao wakihofia huenda labda hali ya ghasia ikaweza kushuhudiwa. Lakini kufikia sasa Swale, tumeona tu visa vya polisi wakiwakamata wale waandamanaji, lakini hatujaweza kushuhudia kisa ambapo kumekuwa labda na kurushwa kwa ile gesi ambayo ya kuweza kuzuia. Swale, tutaendelea kukita kambi hapa na tutazidi kuwajuza watazamaji wetu ni yepi ambayo yatakuwa yakijiri, lakini kwa sasa maafisa wa usalama wameshika doria Swale.
Okay, karibu mtazamaji mpendwa, na tuweze kuelimishana kwa yale ambayo yanajiri barani Afrika. So guys, mtazamaji, ikiwa ni mara yako ya kwanza, naomba tu uweza kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video hii ili video ikaende viral. Inahitaji your support of subscribing, Like and comment also. So guys, kwa yale ambayo Kenya ilishuhudia jana, yamekuwa ni kana kwamba ni kitu kilianza kama mzaa na ni kitu ambacho kilianza bila uzito wowote, kwa sababu hawakutarajia ya kwamba kinaweza fanyika, lakini kiliweza kufanyika, na that's why unaona ya kwamba so far Rigathi Gachagua pia ameona kwamba anaweza sema kitu na kiweze kufanyika, ambapo hicho ndicho kitu ambacho Raila Amolo Odinga alikuwa nacho kwa zaidi na ndicho ambacho alikuwa anashindia wanasiasa wengi zaidi. So kitu ambacho nataka niseme ni kwamba Sheikh Mohamud polisi mkuu ama kiongozi wa polisi kule Nairobi aliweza kuja mbele ya press na akaweza kujieleza akisema ya kwamba so far wameshika, walitia watu 11 mbaroni na wakiwa wanatazamia kuongeza watu wengine. Na wanahabari tukaona wakimuuliza kwamba na je, umeona kwamba bidhaa ama biashara ya watu imekalia mahame ama imefungwa? Na akasema ya kwamba 94% biashara zina run kama kawaida, lakini ni watu wachache ambao wameweza kufunga. Na akasema ya kwamba watakuwa wanaweka doria kila mahali kuhakikisha ya kwamba hakuna jambo lolote libaya na limeweza kufanyika. So mi kitu tu ambacho nataka niseme ni kwamba unajua kwamba there is something like huwa tunakosa kuelewana hapa kwenye hii channel. Kitu ambacho nataka niwaeleze ni kwamba unaona huu Rigathi Gachagua ameshajipima, ameona ya kwamba pia naye ameanza kuwa na usemi sawia na Raila Amolo Odinga. Kwa sababu ni kwa nini niseme hivyo? Rigathi Gachagua ndiye aliyeanzisha tu kitu, yani like he was not serious, let us say that. That's why alisema ya kwamba na maandamano yapangwe ya kuweza kupinga bei, uongezaji wa bei ghali ya mafuta, na akarudi tena akakanusha akasema ya kwamba before maandamano yafanyike ni lazima nini kifanyike, ni lazima waweze kuzungumza as a united opposition, then wakisha come out ndio wapange siku ya maandamano. Lakini alishangaa kuona maeneo tofauti tofauti nchini wakiwa wanaandamana na wakiwa wanasema ya kwamba bei ghali ya bidhaa muhimu imewasonga zaidi. So hilo swala kwa hakika nataka nikueleze kwamba hilo swala linazidi kumnyima President William Ruto usingizi, na ndiposa utaona ya kwamba hata akiwa kwenye ziara zake hana mtu wa kumweza kumsikiza. Ni kwa nini? Kwa sababu kikundi cha opposition kimeweza kuwa shawishi watu kwa wingi zaidi ili waweze kupata umaarufu kuliko President William Ruto. Na umeona huyo kiongozi wa polisi kule kaunti ya Nairobi akiwa anazungumza kuhusu maandamano ya jana akisema ya kwamba walishika watu 11 na wakiwa wanatarajia kupelekwa kotini. So wanahabari wakiwa wanamuuliza watapelekwa kotini kwa makosa yapi, and yet Kenya ina uhuru wa kudemonstrate. Naye akajieleza akasema ya kwamba yes, we know that Kenya has right of demonstration, but hayo maandamano hayakufata procedure ambayo inatakana na hawataruhusu mtu yoyote ama kitu chochote kuharibu amani iliyopo. So imekuwa ni vuta ni kuvute baina ya serikali na opposition, na imekuwa mwendo ni wa haraka haraka, ama mwendo umekuwa wa mwamba ngoma kucheza na wakwao, kwa sababu ni wewe ujitetee na upande wako, nami nitajitetea kwa upande wangu. Lakini mambo yakiwa jinsi yalivyo, kuna kitu nilisema ya kwamba fahali wawili wanapopigana wanaoumia ni nyazi wanaokanyagwa kanyagwa. So opposition with government, those are fahalis. Hao ndio fahali ambao tunaongelea, na nyazi ambayo inaumia ni sisi raia, and that's why unaona ya kwamba Wao wakiwa kwa mazungumzo yao ya majibishano, vitu vikienda bei ghali, ni raia ndio wanahangaika, raia ndio wanaenda kwa street. Haujaona mtu yoyote ambaye ni kiongozi kwenye street. So jambo hilo yapaswa tulizingatie zaidi. Tusiwe ni kana kwamba sisi tunatumiwa tu, lakini ili swala la Rigathi Gachagua kwa hakika linaweza kumnyima William Ruto usingizi, kwa sababu hajui ni nini hasa watu wanampangia ama ni nani ataweza kumng'atua kwenye uongozi, kwa sababu as for now hatujajua ni nani opposition leader itaweza kumsimamisha as a running mate, as a anayehitaji kiti cha urais itakapofika mwaka 2027. So hadi wa sasa hatujajua ni nani. Some people, when you ask, some people will tell you Edwin Sifuna, some will tell you kule Kisii utampata sio mwingine bali ni Fred Matiang'i. Ukiwa unaendelea tena utampata Kalonzo Musyoka, okay, aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua. So watu wanajitokeza wengi na wakiwa wanasema ni kwamba ni wao, ni wao, lakini siku zitakapozidi kusonga ndipo tutazidi kujua mbivu na mbichi. So ikiwa unatazama tu kwa mara ya kwanza, naomba usubscribe, ulike na pia comment kwenye video hii, na kwa my returning viewers, God bless you so much, you are in a correct place. Thank you.